Kamana na huyu Mungu basi, mkufuru Mungu ukafe. Sikia majibu ya mtu wa Mungu. Wewe wanena kama mmoja wa wanawake wajinga wanenavyo, tupate tu mema mbele za Mungu, tupate tu mema na tusipatwe na mabaya. Wacha nikwambie kitu kimoja, usidanganywe na hao manabii wahuni hao. Mungu anatanguliza kwanza baraka yake kwenye maisha yetu. Hatutoi kwa sababu tubarikiwe, tunatoa kwa sababu tumekwisha kubarikiwa. Mungu hutanguliza kwanza baraka. Yeyote anayekuambia kwamba ukitoa hiki ndio utabarikiwa kile, huyo ni mwizi. Mungu hutanguliza baraka, halafu baadaye anaweza akaiongeza hiyo baraka hiyo. Bwana asifiwe. Sasa basi, ninachotaka kuongea hapa ni kwamba shetani kwa kukutaka wewe usiwe kwenye msimamo, atapiga vitu ambavyo unaviona kwamba ni vya umuhimu. Angalia Ayubu. Ayubu mali yake ilipotea, watoto wake walipotea, yaani vitu vyote ambavyo vilionekana zaidi ya kwamba ndivyo alivyokuwa na tumaini, vyote vilipotea, lakini mtu wa Mungu bado alibaki salama. Nachotaka kusema, nguvu ya kuendelea haipo katika vitu ulivyo navyo, ipo katika imani kubwa ambayo uliijenga wakati unapopata vitu ulivyopoteza. Nasema tena, nguvu ya kuendelea haipo katika haya ambayo tunayaona mbele. Nguvu ya kuendelea iko kwa yale ambayo Mungu alitutendea nyuma. Ndio hapo tunaweza kuamini kwamba Mungu amenitendea haya, aweza kutenda hata na haya.